Songa ugali rahisi. Maana rafiki zangu Wasukuma ndio ugali wao ule mgumu mgumu ule. Nimehubiri sana huko. Wanasema ugali wa Kisukuma ule mgumu mgumu. Anasema mimi songe huo ugali. Mama anasema ngoja nisonge laini. Unasonga ugali laini utafikiri tuko jela. Yaani mama anajitahidi chochote kile, akipika kamboga aweke kamchuzi kidogo. Mboga gani haina mchuzi? Akaweka mchuzi. Mboga gani mchuzi na leo utafikiri ziwa Tanganyika. Yaani chochote anachokifanya kinakosolewa tu. Unamfulia nguo, anaenda kwenye nguo kuangalia. Haijatakata. Hii umetikita sana. Hii yani ni kukosoa kosoa tu. Mama, usipate tabu. Kiumbe ulioolewa naye, hata Mungu mwenyewe amemshindwa. Mungu mwenyewe anasema amejuta kumuumba. Sasa nafikiri wewe utaishi naye kirahisi? Mama uliyekuwa na mapresha, mume wangu ananipa presha, kuanzia leo kalale usingizi wote. Nimesha kuambia unaishi na kiumbe pasua kichwa. Ukiona saa nyingine linaongea maneno ya ajabu ajabu, sema hey, nilishaambiwa na mchungaji. Ukiona linakutukana tukana, wala usipate tabu. Hata wewe ng'ombe kabisa, useme wewe usingeoa ng'ombe, ulijua kabisa mimi kiumbe binadamu. Wewe jipe, saa nyingine mama jipe raha mwenyewe. Ukianza kuconcentrate, unaanza kabisa kumwangalia mtu, atakupa pressure, alafu yeye anaenda kula nyama, anaenda kuchoma mbuzi, anaenda kuchoma kitimoto. Wewe una yani baba fulani ndo wakuniambia hivi, wewe unateseka bure na kiumbe huyo. Likitukana liache na matusi yake, wewe imba pambio, haleluya, haleluya, kiumbe pasua kichwa huyu, haleluya. Alafu linashangaa, lilitukana lilitegemea utanuna, anakuta ndo unatabasamu, unamwambia alafu kuku alitaga mayai mawili nikuweke pembeni kwenye ugali. Yaani anatukana, alifikiri utachukia, unamwambia mume wangu, alafu leo kuna baridi, nikuchemshie maji, si ndio eh? Anatukana, nafikiri utachukia, umwambie alafu ukimaliza uniambie nguo za kufua, nisiye nikafua na zingine ambazo zina nani. Maana ndiyo mkeo mimi ndiyo mkeo. Nenda uendako, mimi ndiyo mwenyewe. Yaani anategemea utachukia, utakunasaga meno, nakuta wewe ndo kwanza una amani yote. Kwa nini? Mchungaji MGOGO alishakwambia viumbe hawa ni pasua. Hivi kuanzia leo utakuwa na pressure? Utakuwa na msongo wa mawazo? Likikutukana utakuwa unapata tabu. Tumeshakwambia kiumbe pasua kichwa. Amen. Kwa hiyo baba, kuanzia leo usisumbuke nako kamama. Hako ni kamama pasua kichwa. Wala kasikusumbue. Ni shida. Maana tuko tumama tufufuzela. Kana mudomo wakati hata ngumi hakajui, uwezo hakana, kana kuja mpaka mwilini, nipige, nipige. Unafikiri mume wako ni ndugu yako? Amen. Maana hapo ndio huwa nakosanaga na wachungaji. Theolojia zetu huwa haziendani hapo. Lakini uzuri wana theolojia tumekubaliana kutokukubaliana. Ndio maana madhehebu ni mengi alafu yana umoja wa CCT. Kila watu na swaga zao kwenye ibada. Wenye kuabudu wamepiga magoti, wenye kuabudu wanapiga mateke ukuta, wenye kuabudu sio wanafanyaje, swaga mbali mbali. Mungu hana shida nazo. Kila mmoja na swaga zake. Wengine wanatembelea magoti kwenda kanisani, wengine sio tumbo wanalala, wengine misalaba wanakata, wengine yani swaga zote zifanyeni. Mungu hana shida nazo, anataka moyo mtakatifu. Hizo swaga tumekubaliana. Tumekubaliana kutokukubaliana. Amen. Lakini kuna vitu ambavyo wote tunaamini kwamba Yesu ni Bwana, tunaamini. Yesu anaokoa, tunaamini. Kwamba kuna kutubu na kusamehewa, tunaamini. Kwamba kuna hukumu siku ya mwisho, tunaamini wote. Lakini staili za kuabudu kila mmoja na swaga zake.
Mwangalie jirani yako, mwambie swaga zako za kuabudu zikoje? Maana mwingine akiomba anakuwa kama mwanajeshi, baba, baba, anaona kabisa akipiga kelele Mungu atamsumbua. Swaga zake. Mwingine anasema baba, katika jina la Yesu, anarusha miguu na Yesu, swaga zake. Kila mmoja na swaga zake. Mwambie jirani yako swaga zako hazinitishi. Na mimi nina za kwangu, ukizipenda kopi. Haleluya. Lakini kuna mahali ambapo tunakubaliana kutokukubaliana. Ndio maana mimi nawaambiaga mume sio ndugu yako, ni mtu. Ndio maana wachungaji ukija kufunga hapa wanakupa kiapo. Sikiliza maneno wanayoyasema. Wanasema useme nitamvumilia huyu kiumbe huyu katika shida na raha. Nitamvumilia katika shida na raha mpaka kifo kitakapotutenga. Mpaka kifo kitakapotutenga. Anasema sasa mmekuwa mwili mmoja. Lakini unawauliza maswali, mbona hamjamalizia kwamba na roho moja? Kwa nini tuwe mwili mmoja wenye roho mbili tofauti? Unaona kasheshe iliyoko hapo kwamba mna mwili mmoja wenye roho mbili ambazo kila roho ina mipango yake, ina mambo yake. Angalia mtakavyofurukuta humo ndani, maana mwili mmoja roho mbili. Wachungaji, kwenye liturujia maneno yalisha, si mungemalizia na hako na roho moja. Haleluya, haleluya. Manake mnaishi mwili mmoja wenye roho ngapi? Mbili. Sasa wewe unamwendea mwenzako, nipige, nipige, unafikia anakuacha. Ni mwanaume lenyewe alijaokoka, alimjui Mungu. Linakuja kanisani kwa sababu lilizaliwa kanisani. Baba yake alikuwa Mkristo, alikuwa analilazimisha kwenye Sunday. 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 Kwa likazoea kanisa Sunday, Sunday, likaanza kuimba na vijana, likaanza kuwa Likristo humo, likatimiza hatua zote, lakini kwa kweli halijawahi kuwa Likristo. Ukristo limelazimishwa na wazazi, lenyewe halijawahi kusimama kumkiri Yesu kama Bwana, hajawahi. Ndio maana ngumi zinaenda kama kawaida, ndio maana kwa waganga linaenda kama kawaida, ndio maana mahirizi linavaa kama kawaida, ndio maana likorofi hujawahi kuona, ndio maana likitukana matusi utafikiri limemeza kamusi ya matusi. Ndio maana yani lina mambo ya ajabu kwa sababu halijawahi kuwa Likristo. Mwangalie jirani yako, umewahi? Anasemaje? Amewahi kuwa Mkristo? Ni Mkristo? Kama ni Mkristo, kinywa chake kitatupa picha. Unajua mtu sio lazima kwambie nimelewa. Tabia za ulevi utaziona ndani. Ndio maana mtu kisema umelewa anasema umeninywesha, umeninywesha. Halafu huko anapepesuka. Mimi nani nimelewa? Nilewe mimi, mimi. Huko anasema nishikilie. Mimi siwezi kuanguka. Kwa nini? Kwa sababu akili inakataa kulewa, mwili umekubali. Kwa hiyo na wewe akili yako inajua kabisa hujawahi. Alafu wewe mwili unasema mimi ni Mkristo, unapiga na step. Alafu hapo unatoka hapo unaenda kutongoza wasichana. Hizo ndio tabia za Wakristo. Unatoka hapo unaenda kuroga watu. Umo kanisani mchawi. Kwa sababu katika watu ambao hawana akili ni wachawi. Kwa sababu wewe fikiria, anawaza kuniroga mimi wakati anajua hata nikifa mali zangu hachukui. Sasa unaniroga ili iweje sasa? Unajua ungesema niroge ni faidi hiki. Sasa unaniroga mimi nakufa sawa. Halafu kifuatacho mali zangu uchukui, mashamba uchukui, sawa. Hata kama ni ndugu yako wa ukoo ukamroga, haya sawa, ukachukua mashamba, halafu kinachoendelea? Wangapi wana mishamba huku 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 Matiazo, lakini haijawapa amani kwenye maisha yao. Ni ugomvi kila kunapokucha. Anaamka huku wamekataa, hey, mpaka wangu, hey. Anaamka kule wamekataa, hey, hey. Yaani anaishi kwa kesi mahakamani za mashamba. Wakati unatafuta vitu vikupe amani, hasa wewe unatafuta vitu vikuondolee amani.
Maana wako wengine wanasema, mchungaji, namroga, napata hela, nanunua gari. Na nalikwambia walio na magari wana amani. Kawaulize wanaomiliki magari, pressure juu. Tuulize tunaomiliki magari. Yaani likienda mahali linakuacha huku moyoni huna amani. Unajua moyo wa mtu unaanza kuishi kwenye gari. Unapiga, mmefika wapi? Linaendeleaje? Analihoji hoji gari kuliko mtoto wake aliye shule. Analihoji hoji gari kuliko mke wake. Analijali gari. Ndio maana wakati mwingine yuko tayari mulale na njaa ila gari liende service. Waulize wenye magari walivyo na pressure. Amen. Haleluya. Kila unachokiongeza kwenye maisha unaongeza matatizo. Waulize vijana.